Makocha pamoja na manahodha kuzungumzia maandalizi yao, na kwa sasa hivi we have Coach Roberto Oliveira anakwenda kutueleza kile ambacho wao kama Simba Sports Club wamejiandaa nacho kwenda kuwavaa wageni wao Young African Sports Club. Coach, by looking at this atmosphere, it's like the media is telling you welcome to Tanzania once again. Welcome to NBC Premier League. Welcome to the best derby in East African Central. Yeah, it's easy for you to address what happened at the training pitch and each and everything which will be of use to the media. So it's a good time to address to them how did you prepare your team ahead of this clash versus Young African Sports Club. Karibu.
Okay. Good morning, everyone. I go decide my 11 players today, and we prepare very well our players during the week, good program, and I respect too much our philosophy, our strategy, because Simba cannot change everything about the one derby. No, derby is derby, derby is good. Everything is possible in derby, but Simba have the good objective, the good performance. I respect too much, for example, consistency of positive result. It's very, very important. And another point very important too for me, and support my players about the play without ball, because for me it's very important to play without ball. For me, before everything, you need stay inside the pitch with good compactness, three compartments together, because if you play without ball, it's not difficult for score one goal, for scoring. Is my objective.
Thank you, coach. Na sasa nakaribisha maswali matano kwake kocha Roberto Oliveira. Karibuni wanahabari kwa maswali. Tuna nafasi tano za maswali kwake coach mkuu wa Simba Sports Club. Yes, karibu.
Coach, my name is Msabaha from Wasafi. Msabaha from Wasafi. I want to understand, I know you know that if you lose this match, you are out of the mathematical winning the title. And I want to understand, are you going to lose, are you going to miss any player first? Like, second, how are you going to approach this derby? You are calling Master of Derby.
I think different. I am a positive man, I am a positive coach. I think win every game and play well. It's my objective, and I believe too much in my players and in my captain, in our group, because now it's good moment for Simba. It's correct. You know, it's not a negative moment, it's positive moment for Simba. I know very well my opponent, I respect too much. I have the friends in Yanga. I respect too much my opponent for tomorrow, but we have our objective, okay? Respect, but play well for winner. It's my objective.
Thank you, coach. Swali la pili. Any player to be missed on the next clash?
Listen, I prefer don't talk about this, okay? But yes, I like too much repeat the same base of the team, and I respect too much because it's very important to play together, okay? Repeat the same formation, the same base, it's very important for me.
Yeah, coach, while we are waiting for the second question from the media, it has been proven that psychology has got a very great role in the team performance and even Individual players. How do you see your players ahead of this clash? Psychologically.
Listen, derby is derby. Okay, derby is derby. It's different. And for me, it's not for me, it's positive surprise because I like too much play with fans, full stage, same Maracanã in my generation, as a player, as a coach with Romário e Fluminense. I like too much. I like Tanzania. I love too much Tanzania about this point. They love too much football. And for me, it's very important to play with the fans, with emotions, with good players, good derby. It's my objective.
Thank you, coach. Swali la tatu kwake coach. Nakaribisha swali kutoka kwenu wanahabari. Karibuni kwa maswali. Tuna nafasi nyingi za kumuuliza maswali mwalimu. Yes.
Coach, hello. Coach, you are going to play one of the strongest team in the league. You are going to play one of the strongest team in the league. What is your preparation towards the coming match and the tactics that they are going to use for the game? You're welcome.
It's very important for me too, as a coach. And for example, looking for in my group, in my 11 players, my key players, for example, okay? Now I have my strike, Baleke. It's nice moment for him, for us, for our team. Okay, Shabalala, national team, Kapombe, national team, because for me, they are the best right, left back of Tanzania, for me, okay? I'm very happy because we build one family. It's not just one team, okay? We build one family, we have too much respect. I listen too much to my players. I talk too much with my technical staff. For what? For play well. Consistency of positive result, it's very important for one team. It's my objective. Give our maximum tomorrow for the winner, and I repeat the same performance before.
Thank you, coach. Swali la nne. Swali la nne. Yes, coach. It's very rare to see beautiful football, especially when the two teams plays a match with pressure like this one. Can you assure us that while searching for the results, the football fans will enjoy the game?
Yes. For me, it's very important. Football for me is art. Okay? I like it, for example, to see one talent. I like too much play with fans because and the players have too much confidence if you have support, if the fans support the players. It's correct football, okay? And about the derby, derby is derby, in the world. Flamengo, Fluminense, for example, Taraji, Etoile de Sahel, Simba and Yanga is nice. I remember when I come here for friendly game with Vipers, you remember? I like it too much about the fans. It's our life, okay? For me, I respect too much. I prepare everything for my players and the play with confidence, okay? Input outside the capacity, it's very important. It's football professional, okay? Então, for me, every year, for example, Tanzania, Tunis, need to change the mentality for play more than before, you know? It's my mentality. I like too much derby.
So boli litatembea bila shaka yoyote ile. Swali la tano kutoka kwa media. Yes, unaweza ukapaza sauti uweze kusikika vyema.
My name is Carlos Banda from The Guardian. I'd like to know, since Yanga has key players, the likes of Fiston Mayele and Aziz Ki, do you have a game plan of maybe suppressing them so that they don't give you a serious threat, or maybe are there any expectations against them?
Listen, Simba is big team, okay? Yanga is big team too. About this heavy derby, okay? For me, if it's possible, I play just in derby because I like too much. Because the fans like, the coach like, and the players like, it's football the high level, okay?
Congratulations for Tanzania football about the many talents. It's very important. I think it's my objective, support my players, and I wait, I wish, and good performance, good football, and Simba win. Why not?
Yeah, a bonus question from our friends from outside the Tanzania. We have journalists from outside Tanzania. A bonus question. Thank you, Coach. It's your time now to speak to the Simba fans and NBC Premier League fans at all. If you have anything to tell them.
Yes. My fans, come tomorrow for support your coach, your players, your club. It will be very, very important. Because if you come with emotion, we can play with 12 players, not with 11 players.
Thank you, Coach. And then we Tanzania Premier League Board wish you all the best in this game, and it's your time now to shift with the captain so that we can hear from him. Shabalala, yes. Mohamed Hussein Shabalala, nahodha wa Simba Sports Club, yuko hapa nasi na yuko tayari kutueleza namna ambavyo wachezaji wamejiandaa kwenda kuwavaa watani wa wajadi Young Africans Sports Club hapo kesho. Karibu Shabalala, zungumza na mashabiki.
Asante sana. Habari za mchana huu. Sisi kama wachezaji maandalizi yameenda vizuri na tumepokea kile ambacho walimu wetu wametueleza kuelekea katika game yetu ya kesho.
Ya Mohamed Hussein anasema wameshayapokea yale ambayo wameelezwa na walimu wao kuelekea mchezo wa kesho. Wakati wetu wanahabari sasa kuuliza maswali kwa yale ambayo yeye hajayaeleza. Nakaribisha maswali matano kwake. Kama una nafasi ya kusogea hapa itakuwa vema, lakini kama haiwezekani kabisa basi.
Asante. Bwana Shabalala, mchezo huu huwa una atmosphere tofauti, lakini pia kwenu nyinyi ni mchezo ambao unaweza kusema rasmi kama mtaupoteza hamto kuwa tena kwenye zile race za ubingwa. Mnauchukuliaje? Bado mnataka kuendelea kukimbizia ubingwa?
Asante, karibu.
Kikubwa tunaelewa hilo na hata sisi pia tupo katika mbio za ubingwa. Kwa hiyo tunatambua ukubwa wa mechi, lakini tunatambua uzuri wa wapinzani wetu, lakini pia tunatambua kwamba kesho ni aina ya mechi ya kipekee kwa sababu tuseme kama ni fainali. Wenzetu wakipata matokeo wanakuwa wametuacha mbali zaidi, lakini hata sisi tukipata matokeo tunaendelea kupunguza gap. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mzuri ambao niseme tu maandalizi yake ni mazuri na tupo vizuri kwa ajili ya kupata pointi tatu.
Asante, nakaribisha swali la pili kwake Mohamed Hussein. Yes.
Asante. Naitwa Ayubu Solomoni kutokea SUA TV, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA Morogoro. Nataka nifahamu kuelekea kwenye mchezo huu, wastani wa hivi karibuni mmekuwa sio wazuri kwenye mechi ambazo mmekuwa mkikutana na wapinzani wenu, na mechi ya mwisho ambayo mlipata matokeo ilikuwa ni sare goli 1-1. Labda kwa wachezaji mna maandalizi kiasi gani kuelekea kwenye mechi hii ambayo mmekuwa mkipoteza mara kwa mara dhidi ya Young African kwenye wastani wa miaka miwili iliyopita?
Karibu.
Kweli ukiangalia tumekuwa tuna matokeo mazuri tunapokutana na mpinzani wetu, lakini niseme tu kwamba ile ilikuwa ni raundi ya kwanza na ile imeisha, lakini sasa hivi tuko katika raundi ya pili na maandalizi yake ni tofauti. Kama nilivyosema, aina ya mechi ambayo tunaenda kucheza kesho ni aina ya mechi ambayo inaamua hatima yetu ya ubingwa. Kwa hiyo tunatambua kwamba wapinzani wetu ni wazuri na kwa hiyo siku za karibuni tukikutana nao tunakuwa hatuna matokeo mazuri. Kwa hiyo maandalizi yetu ambayo tumeyafanya ni kuhakikishia kwamba kesho tunapata matokeo mazuri.
Asante. Swali la tatu kwake Mohamed Hussein. Nakaribisha swali la tatu.
Kama Kapteni, umekiri kwamba wapinzani wenu ni wazuri. Je, kuna wachezaji ambao umesema kesho tutadili nao?
Sisi kesho tunaenda kucheza na Yanga, hatuendi kucheza na mchezaji fulani au mchezaji fulani. Kwa hiyo maandalizi yetu yamelenga kikosi kizima cha Yanga. Kwa hiyo niseme tu kwamba nirudie tena, maandalizi yetu ni mazuri kuhakikisha kwamba kesho tunapata alama tatu inshallah.
Wakati nasubiri swali la nne, Mohamed, hebu waeleze mashabiki wa Simba, mashabiki wa NBC Premier League hali ilivyo kwenye kambi kwa upande wenu wachezaji.
Asante sana. Kwa kifupi tu maandalizi ni mazuri na niseme tu kila mchezaji yupo katika hali nzuri na kila mchezaji anataka kucheza hii mechi. Kwa hiyo kwa hali kama hiyo inaonyesha ni kiasi gani kwamba tunahitaji hiyo mechi. So niseme tu kilichobakia ni washabiki wetu kuhakikisha kwamba wanakuja kuweza kutusupport na wote kwa pamoja tuweze kupambana kwa ajili ya kupata alama tatu.
Kukumbuka kwamba kwa miaka ya hivi karibuni mmekuwa mkishindwa kupata matokeo mazuri mara kwa mara dhidi ya Young Africans Sports Club, kumekuwa na nafasi gani kwenye mijadala yenu kambini kama wachezaji?
Mijadala ipo na siku zote unapokuwa upati matokeo mazuri mbele ya mpinzani wako ambaye kwa siku zote mnakuwa mnagombania nafasi ya kwanza, kidogo unakuwa na uzito, lakini mijadala haiwezi kuisha na hakuwezi kuwa na amani kama yule ambaye unakuwa unapambana naye kila siku anakuwa akija anakupa changamoto. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mijadala hiyo ndo ambayo imepelekea sisi kuhakikisha kwamba tunapambana kesho tuweze kupata pointi tatu. Kwa hiyo niseme tu na niwahakikishie maandalizi tumefanya ni mazuri na game ya kesho kwetu sisi ni game ambayo niseme ambayo kama inaamua hatima yetu ya msimu huu kwenye ligi.
Asante. Natoa nafasi ya mwisho huku. Yes, karibu.
Bwana Shabalala, swali langu itakuwa ni aibu ya karne Yanga kitangaza ubingwa mbele ya mgongo wenu?
Kwa aina ya timu zetu na kwa aina ya timu kama Simba, kwa mpinzani kama Yanga kutangaza ubingwa mbele yetu na kwa si kitu kizuri, kwa sababu ukizingatia wote ni timu kubwa. Na ndio maana nikasema hicho ndio kitu ambacho kinapelekea sisi kwenda kupambana kwa jasho na damu kesho kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ya alama tatu. Si kwa sababu Yanga tutatangaza ubingwa mbele yetu, hapana, ila kwa sababu na sisi pia tunahitaji kufanya vizuri kuhakikisha kwamba tunaondoka pointi tatu na kuhakikisha kwamba na sisi tunarudi katika mbio zetu za ubingwa na kuhakikisha kwamba tunarudi katika resi zetu ambazo tumezizoea.
Mohamed, huu ni mchezo wenu wa nyumbani na nikupe nafasi ya upendeleo ya kuzungumza na mashabiki wa Simba Sports Club, lakini pia mashabiki wa ligi kuu ya NBC kuelekea mchezo wa kesho.
Kwanza nitoe shukrani kwa mashabiki wetu kwa sababu tumekuwa na season ndefu kwa michezo tofauti tofauti, lakini wamekuwa ni watu wa kutusupport kila siku. Lakini niseme tu support yao kubwa zaidi tunahitaji kesho. Kwa hiyo kama kawaida wajitokeze kwa wingi kesho Benjamin Mkapa. Niseme tu kwamba tumejiandaa vizuri sisi kama wachezaji, na kwa niaba ya wachezaji wameniagiza nifikishe salamu hizi kwamba wajitokeze kwa wingi na tumeandalia kitu kizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kesho tunafanya vizuri.
Asante sana Mohamed. Tunawatakia maandalizi mema.